Leo nataka niongee na mtu ambaye amekata tamaa. Nataka niongee na mtu ambaye amepoteza tumaini. Na nataka niongee na mtu ambaye amefika mwisho. Nataka niongee na mtu ambaye amekuwa akitafuta Mungu usiku na mchana. Nataka niongee na mtu ambaye amekuwa akijitolea kwa kazi ya Mungu, lakini amefika mahali anaona kana kwamba hawezi kusonga mbele. Wewe ndiye nimekuja nikutie moyo mchana wa leo, na najua ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu amenituma na neno lako na litabadilisha maisha yako. Najua ya kwamba litakutoa mahali adui alikuweka na litakusimamisha mahali ambapo Mungu alikusudia ukue katika jina la Yesu. Nataka nikusomee kitabu cha Psalms 91 na tutasoma mistari miwili tu na najua ya kwamba utabarikiwa. Nataka tusome verse 14 na verse 15, na inasema hivi: kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Verse 15, ataniita nami nitamuitika, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Pengine kutoka mwaka ulipoanza hadi saa hii, kuna mtu ameishi kwa magoti, kuna mtu ameishi akimlilia Mungu, kuna mtu ameishi kumtafuta Mungu usiku na mchana, lakini pahali adui amekufinyilia kwa kona hadi wakati wa leo, unaona kana kwamba maombi yako haijasikika, unaona kana kwamba Mungu hajakusikia, unaona kana kwamba maombi yako haijafika. Nimekuja nikuletee jibu la maombi yako katika jina la Yesu. Nimekuja nikwambie ya kwamba Mungu amepokea maombi yako, Mungu amesikia kilio chako, Mungu ameona machozi yako na amekuja ili akupanguze machozi katika jina la Yesu. Wewe ambaye umekaza kumpenda Mungu, wewe ambaye umekaza kumfanyia Mungu kazi, wewe ambaye umekaza kumtumikia Mungu, wewe ambaye umekaza kumtafuta Mungu usiku na mchana. Anasema ya kwamba kwa sababu ya kukaza kunipenda nitamuokoa. Nataka ninene neno la ukombozi juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Ninataka ninene neno la urejesho juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Sio bure kumtafuta Mungu, sio bure kumtafuta Mungu, sio bure kumtumikia Mungu, sio bure kutembea pamoja na Mungu. Haijalishi hali ambayo unapitia, haijalishi mateso na kilio, haijalishi mateso ya dunia ambayo unapitia. Nimekuja nikwambie ya kwamba sio bure. It's not in vain to serve God. It's not in vain to walk with God. Kwa sababu ya kukaza kumpenda Mungu, anasema ya kwamba atakuokoa. Nimekuja nitangaze kwa anga yako, wewe ambaye umekaza kumpenda Mungu, wewe ambaye umekaza kumtafuta Mungu, wewe ambaye umekaza kutembea na Mungu, anasema ya kwamba atakuokoa katika jina la Yesu. Hiyo hali ya kilio na machozi ambayo unapitia, anakuja kukuondoa mahali pale katika jina la Yesu. Anakuja kukubadilishia hali katika jina la Yesu. Anakuja kukupeleka mahali pengine katika jina la Yesu. Wewe ambaye umemjua kwa jina lake, wewe ambaye umemtafuta Mungu, wewe ambaye umejitolea, wewe ambaye umekaza, wewe ambaye umejipeana kumtumikia Mungu, anasema ya kwamba kwa sababu ya kukaza kunipenda nitamuokoa. Pokea neema ya ukombozi katika anga yako. Pokea neema ya ukombozi katika maisha yako. Pokea neema ya ukombozi katika ndoa yako. Wengine ndoa zimesambaratika, wengine biashara zimesambaratika, wengine maisha imesambaratika. Ulisoma, uko na documents, uko na certificate, lakini haijawahi pata kazi. Licha yao haijawahi kata tamaa. Haujawahi jiingiza katika mambo ya dunia. Mahali pamoja Daudi akasema ya kwamba hatujawahi nyoosha mikono yetu kwa miungu ya kigeni. Kuna mtu amejipeana kwa Mungu, lakini hali inanena tofauti ndani ya maisha yako. Nimekuja ninene neno la urejesho katika anga yako. Nimekuambia kwamba wewe ambao umekaza kumpenda Mungu, amesema ya kwamba atakuokoa katika jina la Yesu. Amesema ya kwamba atakufungua katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba atakurejesha katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba atakusimamisha mahali ambapo pako na nafasi. Atakuinua mahali ambapo pako juu katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba ataniita nami nitamuitika, utamuita naye atakuitika. Imekuwa ni muda mrefu umemuita Mungu. Umekuwa katika ile hali ya ukimya, umekuwa katika hali ya silence. Umekuwa katika ile hali unashindwa kana kwamba mbingu imekunyamazia. Anasema kuanzia dakika hii utakapomuita atakuitika. Utakapomuomba atakusikiliza. Utakapolia ataangalia na kutazama kilio chako. Atakubadilishia na kufuta machozi katika jina la Yesu. Ataniita nami nitamuitika. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Pokea neema ya kuokolewa na Bwana mchana wa leo. Pokea neema ya kutukuzwa katika sehemu yako ya kazi. Pokea neema ya promotion. Pokea neema ya kutukuzwa katika hali yako ya biashara. Pokea neema ya kuingia katika viwango vingine katika jina la Yesu. Katika hiyo maisha ambayo unaona kana kwamba umeishi maisha ya uchochole, umeishi maisha ya ukiwa, umeishi maisha ya ufukara, pokea neema ya kuingia katika kiwango kingine. Pokea neema ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Wewe ambaye umekaza kumpenda Mungu. Kuna watu ambao hawampendi Mungu. Kuna watu wako hapo just for the sake of it. Wanatafuta Mungu wakati wako na shida. Wanatafuta Mungu at their convenience. Wakati umesukumwa na mapepo, wakati umesukumwa na shida, Wakati umeinukiwa na maadui, saa hizo ndizo natafutaga Mungu. Lakini kuna mwingine katika uzuri na katika mabaya amejipeana kumtafuta Mungu. Wewe ndiye nimekuja kunenea mchana wa leo, nikwambie ya kwamba pokea neema ya kukombolewa na Bwana, pokea neema ya kuinuliwa, pokea neema ya kurejeshwa, pokea neema ya kupelekwa viwango vingine katika jina la Yesu. Kwa sababu ya kukaza kumpenda, atakuokoa. Utamuita ukiwa taabuni, naye atakusikia. Atakusimamisha mahali ambapo pako na nafasi, atakusimamisha mahali ambapo pako juu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana na kutende mema. Share hii video na najua ya kwamba utabarikiwa. Amen.